Na siku ya leo nimepata fursa ya kutembelea baadhi ya wasikilizaji wetu wanaotupata kupitia Nkasi FM. Na hapa nilipo ni nyumbani kwa rafiki yangu mpendwa, hapa ataniambia jina lake muda sio mrefu. Hapa katika maeneo ya Isunta. Isunta ni ndani ya mji mdogo wa Namanyere, mkoani mji mdogo wa Namanyere katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi ndani ya mkoa wa Rukwa. Rafiki, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Richard Ernest Kanoni, ni mkazi wa Isunta, mji mdogo Namanyere, wilaya ya Nkasi.
Wilaya ya Nkasi katika mkoa wa Rukwa.
Ndio. Mkoa wa Rukwa. Ndio.
Hapa ndipo unapoishi.
Ndio, ndipo ninapoishi.
Umeshaoa hapa au upo tu peke yako?
Hapana, niko peke yangu.
Upo peke yako.
Ndio.
Ila naamini maisha hapa sio ya kigeto, maana maisha ya geto unajua na mambo ya ajabu ajabu.
Hapana.
Wewe unaishi maisha yale mazuri kabisa.
Mambo mazuri, maisha mazuri.
Wewe ni wa imani gani?
Mimi ni wa imani ya Katoliki.
Roman Catholic.
Ndio.
Aha. Ya, nimefurahi sana nilipokuwa nawasiliana mkuu wa mawasiliano wa Kanisa la Sabato Namanyere ya kwamba wewe ni kati ya wasikilizaji wazuri wa Nkasi FM na ya kwamba umebarikiwa sana na mahubiri ya Mungu Kwanza kutokea kule Chato.
Ndio. Ndio. Mimi ni msikilizaji mzuri. Sasa
Ya, ni mambo gani hasa ambayo yamekuvutia katika mahubiri haya?
katika mahubiri yale nimevutiwa na mambo mengi, ingawa nilipokuwa nikifungua redio nakuta muda unakuwa umeisha.
Mengi.
Sasa
Unashangaa tu mahubiri kidogo kidogo imeisha.
nashangaa mahubiri yanasikiza kidogo sana. Niliwahi kufuatilia mwendeshaji wa kipindi anaelekeza Biblia. Basi na mimi nikajaribu kufungua Biblia, nikawa nimepata ujumbe ambao walikuwa wanautaka.
Biblia. Biblia. Unautaka.
Lakini kimsingi mafundisho ni mazuri, ni mazuri sana.
Mazuri sana. Mazuri sana. Nilipata habari ya kwamba umetukaribisha hata tuje tukusalimie na kuomba na wewe. Nini hasa kilikusukuma kutualika wachungaji kuja kuomba na wewe?
Ndio, karibu sana. Kwanza Mungu tunayemwomba ni mmoja.
Ni mmoja.
Kwa hiyo tukisema mimi imani yangu hapana, hainiruhusu msabato kuja nyumbani kwangu, hapana, nitasema uongo kwamba Mungu ni mmoja na tunabidi tumtumikie Mungu mmoja. Mtazamaji, napenda kumsisitiza kwamba apende kusikiliza. Kwa upande wetu hapa Nkasi, apende kusikiliza kwanza redio, ambayo redio imetusaidia kwa mambo mengi sana, kutoka mkoa mmoja hadi mwingine mpaka kutufikia wilaya ya Nkasi.
Mengi sana.
Kwa kweli redio yetu Nkasi imetufundisha mambo mengi, na bado katika mambo hayo ya kila siku wanaendelea kutuelimisha na kutusisitiza kwamba tusikilize. Na mimi binafsi ni mpenzi msikilizaji mzuri tu wa Nkasi FM, na ndio maana mpaka leo nimejikuta ni kusikiliza vipindi vya dini, na hasa nyimbo. Kwanza nyimbo za Kisabato kwa kweli huwa zinanibariki.
Mungu akubariki sana.
Huwa zinanibariki.
Amina, amina.
Mwanzo 12 ile mpaka saa 2. Mafundisho kwa kweli yanatubariki.
Sana.
Yanatubariki. Na ujumbe mzuri tu tunaopata kutoka Chato kupitia Nkasi FM, kwa kweli hatuwezi tukasema uongo.
Basi Mnakuwa kana kwamba mko Chato tayari.
Yaani Chato na hapa basi inakuwa ni pua, ni kama pua na mdomo.
Pua na mdomo.
Cha kwanza kabisa, kwa sababu hii ni neema ya Mungu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku ya leo sikutegemea kama baraka kama hii inaweza ikanifikia nyumbani.
Amen.
Lakini pia zaidi nipenda kumsisitiza mpenzi mtazamaji kwamba apende kusikiliza neno la Mungu. Lakini unapokuwa unasikiliza neno la Mungu kuna kitu ambacho unajifunza, na unapokuwa unajifunza ina maana unakuwa na imani na kile unachokijifunza.
Amen. Na imani ya.
Imani yetu inakuja pale unaposikia neno la Mungu, unapolisoma na matendo yako kiujumla.
Napolitenda sana.
Hiyo inakuwa ni imani ya kimungu. Lakini pia kwa sisi ambao tupo hapa Nkasi, wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa, katika wilaya yetu tupende tu kusema kwamba ni neema ambayo tumeipata kupewa redio ya Nkasi FM ambayo kimsingi inaelimisha jamii kiuhakika zaidi na kwa ukaribu. Kumbe kupitia redio yetu pendwa Nkasi FM tutapenda kupata imani kuu kutoka mkoa wa Chato, Nadhani Chato ni mkoa, wilaya ya Chato.
Chato ni wilaya ya Chato.
Ya, kumbe mahubiri yote ambayo yanaendeshwa katika wilaya ya Chato kimsingi yanatufikia kwa ukaribu sana na tunapata kujifunza mambo mengi. Kumbe nimsisitize huyu ndugu yangu ambaye ananitazama na ambaye ananisikiliza wakati huu kwamba especially wa Nkasi District awe karibu sana na redio yetu, na hasa ule muda ambao vipindi vya dini kutoka vinavyorushwa kutoka wilaya ya Chato, ili aweze kujifunza mambo muhimu zaidi ya kimungu.
Chato. Barikiwe sana.
Amina.
Si kutokea hapa katika mtaa wa Isunta ndani ya mji mdogo wa Namanyele katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa. Mimi ni mchungaji Haruni Kikiwa na nilikuwa na rafiki yangu Richard Kanoni. Barikiwa sana Richard Kanoni, na kwa pamoja tunasema Mungu kwanza, Chato 2020.
Amina. 20.
Bye bye.
Bye.